Karibu tena kwenye kipindi chetu cha WanawakeLive kwa udhamini mkubwa kabisa wa QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Leo tunaendelea kukuletea ziara yetu mkoani Shinyanga kwa ufadhili mkubwa kabisa uliotuwezesha kufika Shinyanga wa shirika la kimataifa la UNFPA. Katika vipindi vilivyopita tayari umekushajionea baadhi ya mambo tuliyokukusanyia katika safari yetu ya mkoa wa Shinyanga. Kwanza kabisa ni takwimu zilizoonyesha mkoa wa Shinyanga unaongoza kwa watoto wengi wa kike kutopata haki yao ya msingi, haki ya kupata elimu. Wengi wao wanaolewa mapema pamoja na wengine kupachikwa mimba za utotoni kabla hawajamaliza elimu yao.
Wanaume wote sikia, haki ya kumiliki rasilimali haki yetu sote tunaidai.
Kwa uchungu tuliweza kumsikia binti aliyepachikwa mimba na baba yake wa kambo. Katika jamii yetu, baba wa kambo ni baba yako mzazi, ni baba kabisa. Sasa inasikitisha kuona binti huyu akisema ya kwamba baba yake wa kambo alianza kumuingilia tangu akiwa darasa la 3. Huku mwingine akitueleza jinsi mama yake mdogo ambaye alikuwa akimuuza kwa wanaume kwa lazima. Na kama tunavyofahamu tena katika jamii yetu, mama mdogo naye ni sawa na mama yako mzazi. Pamoja na visa mkasa hivyo ambavyo tuliweza kuviona, tuliweza kuona pia kampeni kubwa sasa ambayo WanawakeLive tuliweza kuiandaa katika mkoa wa Shinyanga ili kuweza kupaza sauti za watoto wa kike kupata elimu yao na jamii kuweza kuwaheshimu na kuwapa haki ya kupata elimu na kuacha kuwapa mimba za utotoni na kuwaozesha kwa lazima. Tuliona jinsi ambavyo baadhi ya wahanga hawa walivyopaza sauti zao kwa kilio na uchungu mkubwa.
Hatutaki sisi kuolewa umri mdogo. Tusomesheni jamani, tusomesheni sisi tupate ajira zetu. Hatutaki kuolewa.
Vile vile tuliweza kuona wahanga hawa mahali ambapo wanasomea. Kwa kweli hali sio nzuri, mazingira ni mabaya, na mwalimu wao alitueleza wazi kiundani kabisa namna ambavyo inakuwa ni changamoto kusomea katika mazingira haya ya chumba kimoja kilichojaa na chumba ambacho kiko katika nyumba ambayo wanaishi wapangaji wa kawaida. Kwa hiyo usumbufu wa hapa na pale unawapelekea watoto hawa washindwe kusoma vizuri. Leo nakupeleka moja kwa moja uweze kuona mahali ambapo watoto hawa wanaishi. Hawa ni mabinti zetu, hawako na wazazi wao, wengi wao wameondolewa kwa waume zao, wengi wao ni wahanga wamebeba mimba hapo walipo na bado ni watoto wadogo ambao walihitaji kusoma. Kwa hiyo sasa hivi tuone ni maeneo gani ambayo wao wanaishi. Tukumbuke hawa ndio marais wetu wa kesho, mawakili wa kesho, madaktari, walimu, wahandisi, wanaharakati na kadhalika. Kwa hiyo pamoja na kwamba wamepatwa na majanga haya, lakini kesho na kesho kutwa waweza kuwa msaada kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kuwasaidia na kuwalinda na kuwaheshimu ili waweze kupata haki yao ya msingi, haki yao ya elimu.
WanawakeLive.
Tuanze kwa kujiuliza swali hili. Jamii ingekuwaje kama watu wengi tungekuwa na moyo wa upendo kama alio nao John Myola, ambaye yeye ndio mlezi mkubwa wa hawa mabinti? Huyu hapa ndio John Myola, baba wa kipekee kabisa, mwenye moyo wa upendo, ambaye anaielezea jamii namna ambavyo yeye binafsi kabisa Anasukumwa kuhakikisha kwamba anafufua ndoto za watoto hawa wa kike ambazo tayari zimeshauliwa. Labda tuzungumzie kidogo swala zima la ukatili. Mmejikita sana kwenye ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Hali ikoje kwa sasa hivi ukilinganisha na hapo nyuma tangu mmeanza kufanya kazi hizi?
Kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zinajaribu kuzungumzia mkoa wa Shinyanga, sisi ndugu mtangazaji ni namba moja kwa mimba na ndoa za utotoni. Kwa hiyo tunapotembea mahali popote katika Tanzania hii na hata dunia hii, tunajiona katika Tanzania sisi Shinyanga ndio watia mimba au ndio tunaoozesha watoto mapema sana. Tafiti zinasema tupo 59%. Kwa hiyo ni namba moja Tanzania nzima, lakini pili ni ndugu zetu wa mkoa wa Tabora ambao wako 58% na tatu katika mkoa wa Mara ambao wako 55%. Lakini takwimu hizo zilivyozungumza kwa upana, ndugu mtangazaji, zinasema kwamba kila siku Shinyanga, katika mkoa wetu wa Shinyanga, kila siku watoto 16 wanapata mimba za utotoni. Lakini hatujajisahau pia, tunaambia takwimu pia zinazungumza watoto 500 huacha shule kutokana na mimba na ndoa za utotoni. Ndicho kilichotusukumia kama Agape kutoka sasa kuona kwamba ipo haja na sababu na nia thabiti kabisa kama watu ambao ni wasomi wenye uwezo na wataalamu tuingie kufanya kazi hii. Lakini tangu tumeanza kidogo kumeanza kuwepo na mabadiliko. Hivi tunapozungumza tunazo kesi takribani 10 ziko mahakamani za watu waliooa au waliotorosha watoto wa shule ama waliotia mimba watoto wa shule ambazo ziko mahakamani na zinaendelea. Japo ziko zingine tumeshindwa kwamba zinaonekana ushahidi haujajitosheleza, lakini kwamba tunataka kuangalia ni kwamba mfumo wa serikali ulioweka zile kesi zinakuwa za jinai na msimamizi anakuwa ni serikali. Lakini wakati mwingine tukiangalia tunaona yapo mazingira ambayo haturiziki kwamba tumeshindwa. Tunaona kuna mazingira ya rushwa, mazingira ya undugu na kutokuwepo na utendaji mzuri wa watu waliopewa mamlaka. Kwa hiyo vile tunaona, lakini viko pia masuala ya kulindana wao kwa wao. Kwa hiyo hili ni swala jingine ambalo tunaliona. Lakini hali sasa kidogo imeanza kutupa dalili ya kwamba jitihada hizi tunaenda nazo vizuri. Sababu gani? Watu wamekuwa wakitoa taarifa kwamba kuna mtoto amepewa mimba, kuna mtoto ametiwa mimba, kuna mtoto ametoroshwa. Lakini na pia tunapofanya ule ufuatiliaji, kumekuwepo na jitihada ya kuungwa mkono na baadhi ya viongozi kule tunakofanyia kazi kwenye lile eneo la mradi au jamii, hata watoto wenyewe wa shule wamekuwa wakitupigia simu wa kutuambia tunaomba mumwambie fulani aache mchezo wa kututongoza tongoza. Kwa hiyo tunaona kidogo sasa habari zinaanza kupatikana kando ya siku za nyuma ambapo ilikuwa si rahisi kupata habari yoyote. Zaidi unasikia tu mtoto amepewa mimba. Tufanye tu kipindi cha Januari tu, kipindi cha mwezi wa 3 mpaka wa 6 kwenye shule moja, ndugu mtangazaji, tulikwenda tukakuta watoto 14 wamepewa mimba shule moja, Machi mwezi wa 3 hadi wa mwezi wa 6. Jiulize, watoto 14 ni wengi sana. Lakini na mpaka sasa ndio tunasema hayo mazingira ya ambayo tunaendelea kwenda nayo. Sasa jiulize, ni shule moja. Sasa je, shule zingine? Shule zingine na kueje? Kwa hiyo tunasema, lakini ni nani alitupa taarifa za hizo shule kuna mimba? Ni watoto wenyewe wa shule kwa kupitia virabu vya watoto vya kupinga ukatili mashuleni au vya kuzuia mimba mashuleni. Tulipokwenda pale kuzungumza nao, alikwambia fulani sasa hivi amepewa ujauzito, fulani amepewa ujauzito, fulani sasa hivi ni mjamzito. Kwa hiyo watoto wanapaza sauti zao wao wenyewe. Kwa hii tunaiona nafuu. Lakini pia tunapata simu kutoka kwa jamii ambapo tunakwenda kutoa elimu labda kwa njia ya sinema, katika njia ya semina mbalimbali, basi nao wamekuwa wakijaribu kutupa habari. Kwa hiyo tunaona kidogo umeanza kuwepo hali ya kutaka kuelewa kwamba hili ni tatizo na jamii inatakiwa ipige kelele. Lakini tatu, watoto wenyewe waliopewa ujauzito wamekuwa wakifika hapa kwetu kuomba kusema kwamba wamepewa ujauzito na wanaomba tupate kuwaendeleza kielimu ama tupate kufanya ufuatiliaji kwa mtu aliyempa mimba. Si wote waliopewa mimba walipewa kwa ridhaa. Kuna wengine walipata mimba kwa kulazimishwa. Wengine walipata mimba kwa njia ya kubakwa. Katika kuna masuala ya mila na desturi za Kisukuma, huku mtoto anakwenda labda kuchota maji jioni au kwenda kusaga au kuchunga ng'ombe, akitokea mvulana yeye anachotakiwa ni kumtii tu. Ndilo hilo tatizo kubwa ambalo lipo na ndilo linalosababisha kwa wakati mwingine mimba zaidi kwa watoto wetu. Kwa hiyo tuseme dalili imekuwepo, Sio kwamba ya kupungua, lakini kidogo ufahamu umeanza kuwepo kwamba hili ni tatizo na tunahitaji kuondokana nalo. Kwa hiyo watoto wameanza kupaza sauti, jamii imeanza kutoa taarifa, lakini kwamba tunafanya kazi kwenye eneo dogo, sio eneo kubwa. Kwa hiyo sehemu kubwa bado haijafikiwa. Lakini tungelikuwa na nguvu tukafika sehemu nyingi, tuna imani baada ya miaka miwili mitatu tungeweza kuwa tunazungumza kwamba asilimia hii inapungua na kutaka kutokomea au kuisha kabisa. Tuna imani kwamba hili linawezekana kuisha. Linawezekana kabisa kama vijana watajitambua, watoto wenyewe, wazazi watatambua na jamii itatambua. Tuna imani hili linakwisha. Sio kwamba kusema hili ni jambo ambalo haliwezekaniki. Tuna imani kwamba linaweza likawezekanika kabisa.
Nini ugumu au changamoto ambazo zinakwamisha, kwa mfano kama Agape kushindwa kwenda mbele zaidi katika maono ambayo mko nayo?
Changamoto ya kwanza kwamba rasilimali fedha ili kuweza kufika eneo pana, hili ndio tunaona kwamba ni changamoto, lakini pale ambako tumesha target kufanya kazi hatuna changamoto kwamba ya rasilimali fedha, kwa sababu fedha kufanyia pale, lakini tunatamani kutanua eneo la za kufanyia kazi, ila rasilimali fedha tunakuwa hatuna. Lakini katika kata tunazofanyia kazi hatuna changamoto ya rasilimali fedha, tunazo fedha ambazo zinatimiza zinafanya kazi vizuri na hatuna haja, lakini ni kwamba tunatamani kutanua lile eneo. Changamoto kubwa ni swala la mila na desturi za wenyeji wa mkoa huu. Hili ndio changamoto. Na changamoto hii ni nini? Mtoto wa Kisukuma amepewa katika makuzi yake kwamba yeye ni kumtii tu mwanaume. Yani hata iweje ni kumtii. Kwa hiyo anapokutana naambiwa tena, yani anapoambiwa kwamba twende tukafanye hivi, inabidi ni kutii, kwa sababu ni ule utii ambao amekuwa nao na makuzi nayo. Na pili, kitu kibaya zaidi, watoto hawa wanapofika darasa la 6, yani hawa makuzi yao yote wanakuwa wanaelekezwa tu juu ya masuala ya kuwa na mahusiano na wavulana. Kivipi? Kunapokuwepo na ngoma zile za harusi, wanaita bukwilima au kumsindikiza bibi harusi, unatakiwa wachaguliwe mabinti wabichi ambaye yuko darasa la 5, la 6 au la 7, ambaye hajaanza kuwa na mahusiano na mvulana. Kama ni binti, ndugu mtangazaji, wewe ni mtoto wa kike jinsi ulivyo, unatakiwa kwenda sasa, bwana anakuja kwako sasa kuja kukutambua kuleta mahali, unatakiwa uandae wasichana 100. Kwa hiyo unatafuta kijijini hapo wasichana 100 wa kuanzia darasa la 5 mpaka la 7 kijijini pale. Na bwana yule anayekuja atakuja na wavulana 100, vijana lijali ambao hawajaoa. Kwa hiyo ikifika pale majira ya saa 2 usiku, yule bwana mtu yule baba aliyeongozana na yule bwana anasema fungulia vijana wangu, na wewe kule mama ambaye uko naye anafungulia wale wasichana. Kwa hiyo wanatoka kila mvulana na msichana wake. Yaani wanakuja idadi ya wasichana 100 na wavulana 100. Kila mmoja anakuwa na wanakwake. Na pale kijijini kama binti ya kuchaguliwa lakini kwa darasa 5 la 6 la 7, basi yule mzazi wa ambaye binti yake hakuchaguliwa kuja kwenye hii sherehe, kwenye bukwilima au kusindikiza harusi, inabidi amchukue mtoto kwenda kwa mganga wa kienyeji kesho kumuogesha kwamba ana mkosi, ndio kwa maana ya kuchaguliwa kwenda kwenye harusi ile au kwenye bukwilima. Lakini kibaya zaidi kinachoenda mbele zaidi, anapokuwa amekwenda kule lakini hakuweza kumpata mvulana na kufanya naye swala la tendo la ndoa, kesho anapokuja kurudi nyumbani, baba anamchukua anampeleka kwa mganga wa kienyeji kwamba binti yangu alikwenda lakini bwana hakufanya naye. Kwa hiyo inaonekana yule binti ana mkosi. Kwa hiyo hii kwanza tunaona kuna mimba za utotoni, maambukizi ya magonjwa ya zinaa, na tatu kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi, nne kuna uvunjaji wa haki ya mtoto. Maana hapa akipata mimba ni tayari ameshavunjiwa haki yake ya kupata elimu. Maana sera na sheria zetu hazimruhusu mtoto ambaye amepata mimba kuendelea na masomo. Lakini nne, hajatumia haki yake ya msingi hata ya kupenda. Maana ni pale tu kwamba fungulia mbwa, kila mmoja anachagua binti yake, njoo hapa, kaa hapa, tunafanya hiki. Kwa hiyo mila na desturi ni changamoto ya kwanza huku Usukumani. Na unaambiwa sasa hata mtoto utakwenda utakuta kama saa hizi ukipita machungani utakuta mabinti ambao wamepevuka miaka 10, 14, 15 ndio anachunga ng'ombe. Yuko kule msituni na kijana wa kiume anachunga ng'ombe. Ni nini kitakachojiri? Kwa hiyo hilo ni swala. Na si wanafanya vile kwamba hakuna vijana wa kiume kuchunga. Yani pale kama kategeshewa, ili bwana ukienda ukimchukua ukaenda naye kwako kulala naye, Kesho asubuhi wanakuja kwamba binti yetu yuko hapa, tumefuata nini? Faini ya kumchukua, ndipo mnaendelea kupatana mahali. Kwa hiyo mila na desturi Usukumani ndio ya kwanza katika masuala mazima ambayo inaingia katika uvunjaji wa haki ya mtoto, na pili kumtendea ukatili wa kijinsia. Lakini kando ya hilo, jambo la pili katika changamoto au kikwazo ni habari ya vyombo vyetu vya maamuzi. Yapo mazingira makubwa sana ya rushwa. Vyombo vya maamuzi, hili nalisema kwa nia yani moja ambapo huwa nimewekeza hata uhai wangu utoke kwa hawa watu ambao wamesomea sheria na wana uwezo wa kufanya haya, kwa sababu kama tuna asilimia 59 ina maana kwamba haziripotiwi hizi kesi za mimba, haziripoti. Kama zinaripotiwa maamuzi yake yako wapi? Ndipo pale tunakutana yapo mazingira ya rushwa. Ushahidi upo wa kutosha, watu wanatoa vielelezo, lakini unaweza kukuta kesi inapotea katika kifo cha kawaida. Kwa hiyo yapo mazingira ya rushwa katika masuala mazima ya mimba na ndoa za utotoni mkoani Shinyanga. Na kama ningeliweza kupata labda nafasi ya kukutana na jaji, ningemwambia hata kama angelitubadilishia akatuletea watu wengine kuliko hawa wakaendelea. Kwa kweli binafsi sifurahii. Kwa hiyo hiyo tunaweza tukaona ni changamoto ya pili, mazingira ya rushwa katika vyombo. Na haya mazingira ya rushwa si tu kwamba kwenye hivi vyombo vya maamuzi hapa juu, ni kuanzia kule chini, wenye viti wa vijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mwalimu mkuu, kamati ya shule, zote. Kwa sababu hili ukitaka kuangalia mwongozo mzima unakuelekeza utaratibu mzima wa mtoto akipata mimba, hatua gani zifuate na kwa nini, kama zinafuata zinaishia wapi. Tumeshajaribu kukutana na kamati za shule, unawauliza, utakwambia hayo ni madili ya walimu wakuu na watendaji wa vijiji. Zikija huku juu katika mahakamani ni madili wa waheshimiwa na wanasheria. Ndio hiyo inaishia vile. Kwani hii sio wala ya kusema vitu vingine hivyo. Kama hivyo vipo, hizi kesi zinafika mahakamani, kama zinafika hukumu zake ziko wapi? Kwa hiyo naomba niseme hivi ni vikwazo vikubwa sana viwili: mila na desturi, mazingira ya rushwa. Lakini cha tatu, uelewa mdogo wa juu ya haki na sheria kuhusu habari ya mtoto mwenyewe na hata wazazi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama watu wangekuwa na uelewa mzuri wa juu ya sheria, basi na imani kwamba wangeshiriki kikamilifu katika hali ya kuona kesi zao zinaenda vipi, wangeshiriki katika kwenda kutoa taarifa, na hili ingelisaidia. Kitu cha nne ambacho ni kikwazo au changamoto ni kwenda, yani jamii kutokuwa tayari kutoa ushahidi mahakamani. Inapojaribu kuona lile jambo basi inajiweka pembeni. Hata kama mzazi ameenda kuripoti mahakamani au kwa mtendaji, basi pale baadaye itakapokuwa inaendelea anajiweka pembeni. Kwa hiyo hivi ni vikwazo vinne ambavyo ninaviona ni changamoto kubwa sana ambavyo sisi binafsi tunakabiliana navyo.
Wito wako sasa kwa jamii, kwa serikali na wadau wengine.
Mimi cha kwanza kuhusu habari ya swala la mila na desturi, ningeweza kusema kwamba ndugu zetu Wasukuma wangebidi kuachana nao. Si licha sio Wasukuma tu, bado kuna changamoto katika mikoa mingine labda kama Lindi, Mtwara, Singida kule vitu hivi vipo. Mimi nilikuwa nafikiri zile mila zisizoendana na changamoto ya sasa tufikie mahali tuziache. Dunia imebadilika. Watu wanakuambia kwamba sasa hivi hizi sayansi na teknolojia labda kutumia video na nini, wanasema vibaya. Hapana. Tunavipokea vipi na kwenda navyo namna gani? Kwa hiyo na zile mila zetu tulizokuwa nazo zimepitwa na wakati. Hebu tuachane nazo, tuchukue mila zile ambazo ni nzuri, ambazo zinaweza tukapeleka mbele. Na pia tupokee vitu vya kisasa vyenye kutuletea maendeleo, tuende navyo. Hili lilikuwa lango la kwanza katika masuala ya mila na desturi. Lakini changamoto ya pili ya tuseme kwamba hawa watu wa maamuzi kuanzia ngazi ya kijiji au ya mtaa mpaka huku vyombo vya maamuzi vya juu, mimi nilikuwa nafikiri watu tukae kwenye zamu zetu, tuachane na hivi vitu vidogo. Mimi huwa nawaambia hivi, huyu mtu anayepokea rushwa kwa ajili ya kula rushwa kwa ajili ya mimba ya mtoto, huwa natamani sana ningekuwa na nguvu ya aina yake kama ya Yesu ni au ya Mtume Mwadi, ningewaombea wazae watoto wa kike wote. Alafu watoto wao wa kike ikifika darasa la 5, la 6, la 7, form 1, 4, watoto wao wote wapigwe mimba ili wasikie raha zaidi au wale rushwa zaidi kama walivyozoea. Yaani hili huwa naomba sana kwamba wazae watoto wa kike wote na watoto wao wote wao wanapigwa mimba kwa sababu ya rushwa ambazo wanazipenda. Mimi nilikuwa nafikiri watu tutumie vyeti vyetu tuviheshimu. Taaluma niliyosomea niisimamie. Vyombo vingi vyetu vya maamuzi vimekuwa vinatuharibia nchi hii. Vinatuharibia hii nchi.
Wanasheria wanatuharibia, hawatuelekezi na hawasimamii sheria zetu za nchi kutuambia sheria inasema hivi. Kwa hiyo hili lilikuwa, na hata utakapokwenda kusema, na kitu kingine nilikuwa nafikiri serikali labda itazame upya swala hili la kwamba mwanasheria mkuu ndo apeleke kesi za mimba, waiachie hata jamii. Watu tuende wenyewe tusimamie ile kesi, na kama kukata rufaa tukate wenyewe. Maana sasa vile kesi utakaposhindwa anakuambia mwanasheria mkuu, nyinyi hamruhusiwi kukata rufaa, nahitaji kukata rufaa sisi wenyewe wanasheria. Sasa utakuwa unamuuliza kesi kwamba mimi unajua pale ofisini hata watumishi hamna. Unajua pale ofisini wote tumesambaa ofisini. Lakini haki ya mtoto imepotea. Hawaangalii kwamba yule ni mtoto. Wanachojiangalia zaidi ya masira yao.
WanawakeLive.
Mtazamaji, tunapozungumzia swala zima la ukatili wa kijinsia, huwezi kuwaacha nyuma jeshi la polisi, hasa hasa kile kitengo cha dawati la jinsia. Tulifika katika dawati hili kwa lengo la kuweza kujua ni jinsi gani dawati la jinsia linapambana na ukatili wa kijinsia mkoani Shinyanga, hasa swala zima la ndoa za utotoni na mimba za utotoni ambalo limekithiri, swala linalowanyima watoto wa kike kupata fursa ya elimu. Mtazamaji, baada ya kufika katika dawati, kwanza kabisa tulikutana na mafunzo ambayo yalikuwa yanatolewa na shirika la UNFPA katika kuhakikisha kwamba dawati linajiimarisha katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Kwanza hebu tusikie hasa malengo ya mafunzo haya ni nini.
Niko hapa kwa lengo la kutoa mafunzo kwa maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali ambao wanafanya kazi katika dawati la polisi. Hili dawati linahusiana na masuala ya unyanyasaji na ukatili. Katika mafunzo haya lengo hasa ni kuwajengea uwezo waweze kuwa na uwezo wa kufanya kazi watakapokuwa wanakutatua matatizo ambayo watakuwa wanakutana nayo watakuwa katika vituo vyao vya kazi. Katika mafunzo haya tumepitia mikataba mbalimbali ya kimataifa, sheria za hapa Tanzania ambazo zinahusiana na masuala hayo. Mojawapo ya sheria ambayo tunaendelea nayo na kuijadili kwa kina ni sheria ya ndoa na sheria ya mtoto. Mafunzo haya yanafanyika katika mkoa wa Shinyanga. Washiriki wametoka katika wilaya zote ambapo kuna madawati hayo.
Baada ya askari hao kuweza kupata mafunzo hayo, basi tuliweza kuwapata wakati mwingine na kuweza kuzungumza nao kwa undani zaidi ili kuweza sasa kupata yale ambayo tulikuwa tumekusudia kuyapata, namna ambavyo dawati linafanya shughuli zake hasa katika kupambana na mimba za utotoni na ndoa za utotoni, lakini na ukatili wa kijinsia kwa ujumla.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive tukiwa katika mkoa wa Shinyanga, na tumekuja huku mahususi kwa ajili ya kuhitimisha siku 16 za kutokomeza ukatili wa kijinsia. Na hivi ninavyozungumza nipo katika ofisi ya wadau wakuu kabisa ambao ni dawati la jinsia. Nitamkaribisha ambaye atakwenda kutueleza masuala haya ya ukatili wa kijinsia wanayashughulikia namna gani katika mkoa huu wa Shinyanga. Karibu sana uweze kuwa pamoja nasi. Nikukaribishe sana. Kwanza kabisa tuweze kukufahamu kabla tujaendelea.
Nashukuru sana. Jina langu mimi naitwa Pili Misungwi, ni mrakibu msaidizi wa polisi, ni mkuu wa kituo hiki cha polisi Shinyanga, lakini pia ni inchaji wa dawati la jinsia na watoto kwa mkoa huu wa Shinyanga.
Hongera sana.
Nashukuru sana, asante.
Sasa tuanze kuzungumzia swala hili la ukatili, lakini hasa tujikite kwenye mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Kwanza kabisa, sababu zinazosababisha swala hili katika mkoa wako wa Shinyanga ni sababu zipi?
Zipo sababu nyingi zinazopelekea hizi ndoa za utotoni, lakini baadhi ya sababu hizi ni pamoja na hali halisi ya umaskini, kwamba jamii ya Shinyanga watu walio wengi ni maskini, vipato vyao ni duni, pamoja na kwamba ni wafugaji, lakini hawatambui kwamba ufugaji wenyewe na mifugo walionayo ni mali tosha ya kuwafanya wasiwe maskini. Wanaona fahari na tija kuwa nayo, na matokeo yake sasa wanaona kwamba wakiwaoza hawa watoto katika umri mdogo watapata ng'ombe na watazidi kuongeza ng'ombe hao kwenye familia zao. Kwao wanaona kwamba kuwa na ng'ombe wengi labda ni aina fulani ya prestige, sijui ni aina fulani labda ya ufahari, ndio.
Ya ufahari.
Lakini ipo sababu nyingine ambayo tunaweza kusema kwamba ni uelewa duni wa jamii yenyewe. Hawathamini na kutambua kwamba mtoto wa kike naye anahitaji kusoma, na anaposoma anaweza kufanya vizuri zaidi kwenye maisha. Kwa hiyo Mtazamo na uelewa wao umeishia pale kwamba mtoto wa kike ni chanzo cha kupata mali. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo kwa mkoa huu wa Shinyanga. Lakini pia kuna mila na desturi za jamii hizi zinazokaa mkoa huu wa Shinyanga. Wanaamini kwamba mtoto wa kike hana sauti. Kwa hiyo ni wa kupangiwa, ni wa kuamriwa. Kwa anapofikia ule umri tu amepevuka kidogo, anaamini kwamba huyu mtoto sasa amefikia mahali fulani, kwa hiyo aolewe ili tuweze kupata mali kwenye familia. Kwa hiyo ukiyaunganisha yote ndio yanayopelekea watoto hao wadogo wa kike kupata mimba za utotoni.
Ndiyo. Hatua ambazo dawati sasa nyinyi mnazichukua katika kukabiliana na swala hilo.
Tunazo hatua ambazo tunachukua kama dawati, mojawapo ikiwa ni kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanapinga hizi ndoa za utotoni. Tunao washiriki wetu kama watu wa Agape, tunao Save the Children, tunao ICS. Kwa pamoja tunashirikiana kuielimisha jamii kwamba mtoto wa kike naye ana haki na anastahili kupata elimu, anastahili aongozwe kujitambua ili aweze kukidhi au aweze kufikia yale malengo yake na ndoto zake, kwamba kesho na kesho kutwa naye atakuwa mtu fulani katika jamii. Watoto wa kike wakiachwa wakasoma, unaweza kukuta kesho, kesho kutwa, miaka ya mbele tunao madaktari wazuri, tuna walimu wazuri, pengine hata mawaziri, lakini kwa kuwatumbukiza kwenye hizi ndoa za utotoni tunakatisha ndoto zao na kuwaharibia maisha. Kwa hiyo kama dawati la jinsia na watoto tunajitahidi kuhakikisha kwamba elimu hii tunaipeleka kwa jamii, tunawaelimisha ili watambue kwamba mtoto wa kike hakuzaliwa tu kwa ajili ya kuolewa, lakini pia kwa ajili ya yeye kusimama kama yeye na kuleta maendeleo kwenye familia yake, kwenye wilaya alipo, mkoa na taifa kwa ujumla.
Ndiyo. Katika kukabiliana sasa na swala hili, pengine kuna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo?
Ni kweli kwamba tunakumbana na changamoto nyingi mbalimbali, zikiwemo zile za jamii yenyewe kutokubali haya tunayowaambia. Wakati mwingine inabidi tujitoe sisi kama role model. Tunawaambia tutazameni sisi, kama tungeolewa kwenye umri ule, leo tusingekuwa hapa tulipo. Lakini wakati mwingine pia inabidi tuijulishe jamii kwamba swala la kumwozesha mtoto akiwa kwenye umri mdogo ni kosa la jinai. Sasa unapokwenda kwenye kueleza kwamba ni kosa la jinai, ndo hapa changamoto kubwa inapoibuka, na hasa unapokumbana na mtoto yule ambaye tayari ameshafanyiwa vitendo hivyo vya ukatili, ameshaozeshwa na ameshapata ujauzito. Kwa kweli changamoto kubwa katika hili, unakuta kwamba jamii ile inajitahidi kwa kila hali inavyowezekana kuhakikisha kwamba yule mtoto anamtorosha asionekane tena ili asiweze kutoa ushahidi mbele ya mahakama. Changamoto kubwa tulionayo ni hiyo.
Sasa mnajifunza nini kutokana na kwenye hizo changamoto hizo zenyewe?
Kwenye changamoto hizi, jambo kubwa tunalojifunza ni kwamba kwanza, ukinzani wa sheria. Kwa sababu tukija kwenye msimamo ule wa kisheria, sheria ya mtoto inaelekeza kwamba mtoto ni yule ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Lakini tukija kwenye sheria, kwa mfano sheria ya ndoa, inaruhusu mtoto huyu huyu aliye chini ya umri wa miaka 18 kuolewa. Kwa hiyo hii ni changamoto. Tunajifunza kwamba labda sheria yetu ingerekebishwa ikawa harmonized, tukawa na kitu kimoja, kwa sababu sheria yetu kwa sasa hivi ilivyo inatoa kwa mkono wa kulia na inanyang'anya kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo hili ni tatizo. Ndio.
Okay. Sasa kwa siku hizi 16 za mwaka huu katika kupinga ukatili wa kijinsia, tunaona kwamba siku hizi katika siku za mwishoni nyinyi mmepata mafunzo. Ni mafunzo hasa yanalenga kuwasaidia nini katika kupambana na ukatili?
Kwa kweli mafunzo tunayoyapata ni mazuri, yanatufundisha kwanza namna ya kuwahudumia wahanga wa matukio haya ya ukatili wa kijinsia ikiwemo watoto, lakini pia tunajifunza kwenye mafunzo haya ni namna gani sasa twende chini kuifikia ile jamii yenyewe halisi kwa ajili ya kuielimisha na kuielezea kwamba imefika sasa wakati itoshe kuwa na unyanyasaji huu dhidi ya watoto na hasa hizi mimba za utotoni. Tuwaache watoto wetu wasome ili miaka ijayo Kina mama wawe ni watu wenye nguvu, wawe ni taifa lililosimama, kama jinsi ambavyo tunaona kwamba ukimwelimisha mama, ukimwelimisha mtoto wa kike, umeelimisha almost tuseme ni jamii nzima. Kwa hiyo tunajifunza kwa kweli, mafunzo yale ni mazuri na tuweka vizuri ili tuje tuweze kwenda zaidi kwenye jamii na kuielimisha juu ya hilo. Lakini pia namna ya kuwahudumia sasa wahanga wale ambao tunakuwa nao.
Kwa kumalizia mazungumzo yetu, ni mambo gani ambayo nyinyi sasa mnayafanya katika kuhitimisha siku 16 za kupinga ukatili?
Katika kuhitimisha hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kwanza tunaendelea na mafunzo kama nilivyotangulia kusema kwamba tunayo mafunzo ambayo yanawaandaa kabisa watendaji wa dawati kwa ajili ya kuwapa uzoefu, miongozo ili kuwa watendakazi wazuri kwenye dawati na kuwahudumia wanajamii. Lakini pia kwa kushirikiana na hawa tunapanga kuwa na maandamano ambayo yataanzia kwenye One Stop Center iliyo katika zahanati ya polisi mkoa wa Shinyanga, na baadaye yatapokelewa na afande wetu mwenyekiti wa dawati la jinsia kwa ngazi ya taifa kutoka makao makuu, Afande Chialo. Lakini pia mafunzo haya yamefadhiliwa na UNFPA pamoja na GTI. Kwa hiyo katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, basi sisi tulijipanga kwa ajili ya hili na ndo tuko tunaendelea nalo. Yeah.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Swala la bajeti hujaliongelea kuhusu namna ambavyo dawati linaendesha kazi zake. Je, mna bajeti ya kutosha au hali ikoje kwa upande huu?
Kusema kweli mpaka sasa hivi hatujawa na budget kwenye dawati. Hatuna budget, lakini tunafanya kazi kwenye mazingira haya magumu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ambapo wakati mwingine wanatuwezesha na inapobidi sisi kama wanadawati basi huwa tunajitoa. Maana kazi ya kuhudumia jamii kwa kweli ni ya wito, na ikibidi kwa kumuona yule muhanga au kwa kuona ile situation iliyo mbele yako inabidi wakati mwingine ujitoe. Lakini tungeomba labda kama kungekuwa na budget ambayo ingekuwa imewekwa rasmi kwa ajili ya kuhudumia hawa wahanga wa matukio ya ukatili wa kijinsia, lakini pia na shughuli mbalimbali zinazofanywa na dawati la jinsia na watoto. Ndio.
Okay, nashukuru sana.
Nashukuru, asante.
Unatukaribisha tena Shinyanga?
Karibuni sana, tutafurahi kuwaona, maana ninyi ni wadau wazuri, tutafurahi kuendelea kushirikiana pamoja nanyi.
No.
Karibuni.
Asante.
Ndio.
Ujio wetu hujauzungumzia pia.
Kwa kweli tumefurahishwa na ujio wenu, tumefurahishwa sana na ujio wenu kwa sababu najua ninyi ni wadau na tunafanya kazi ile ile moja. Naweza kusema kwamba we are sailing in the same boat. Kwa hiyo malengo yetu ni yale yale, kuhakikisha kwamba tunaishi kwenye jamii ambayo haina unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi, karibuni sana.
Asante sana.
Nashukuru, asante.
WanawakeLive.
Mtazamaji wa kipindi cha WanawakeLive, tunaendelea na kipindi baada ya kumsikia mkuu wa kitengo cha dawati kwa upande wa mkoa wa Shinyanga. Sasa hivi ni wakati mzuri kabisa wa kwenda kumsikia mkuu wa kitengo hiki cha dawati taifa. Ni mtu ambaye amebeba dhamana kubwa kabisa na ni fursa nzuri mimi na wewe sasa hivi tukakaa na kusikiliza kwa makini kabisa juhudi ambazo serikali inafanya kupitia dawati la jinsia taifa, namna ambavyo wameratibisha masuala haya na hali ya ukatili kitaifa kwa ujumla inaendeleaje katika kumalizia siku 16 za kupinga ukatili kwa mwaka 2014. Karibu sana. Nikukaribishe sana, ujitambulishe mama, heshima yako na hongera sana kwa kiti ulichokalia. Tunafarijika sana kitaifa kuona mama amekalia dawati la jinsia. Hebu kwa wasio kufahamu tuanzie hapo kwanza tukufahamu.
Kwanza natoa shukrani kwa kunikaribisha katika kipindi hiki. Mimi naitwa Adolfina Victor Chialo, naibu kamishna ndani ya Jeshi la Polisi na ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto Taifa.
Taifa. Hongera sana kwa hilo.
Asante, asante sana.
Sasa kwa kuanza tu, hebu tupe historia ya dawati kwa ufupi kabisa, kwa sababu wewe umekalia kile kiti chenyewe. Historia ikoje?
Dawati la jinsia na watoto lilianzishwa mwaka 2008 na Afande General Inspector General Afande Mwema ambaye amestaafu. Mwaka 2009 Tarehe 29 ya mwezi wa 4 dawati la kwanza kabisa lilizinduliwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay. Mpaka sasa hivi tuna madawati 417 Tanzania nzima. Dawati la jinsia na watoto lilianzishwa kwa nia ya kuboresha huduma zetu. Kwa siku za nyuma, watu wote waliokuwa wanapata matukio ya kunyanyasika kijinsia walikuwa wanatoa malalamiko yao pale police station, ambapo matukio mengine yanaripotiwa ikiwa ni wizi, ujambazi, unyang'anyi, pale matukio yote yalikuwa yanaripotiwa. Sasa tukaona kwamba hakuna ufaraga unaofanyika pale. Mtu amebakwa anakwenda kutoa taarifa yake pale. Wakati huo anapoenda kutoa taarifa anakuta kuna watu wengine ambao wana shughuli zao, wanakuja kutoa taarifa labda wamepigwa, wameibiwa. Kwa hiyo pale ule aliyefanyiwa tukio la unyanyasaji anakuja kujitangaza tena kwamba amefanyiwa unyanyasaji. Sasa kule alikotoka amefanyiwa unyanyasaji, na pale anapojitangaza tena mbele ya wale watu walioko ni sawasawa kwamba anajinyanyasa tena. Basi ikaonekana kwamba ni bora tukaanzisha dawati la jinsia na watoto, sehemu ambayo mhanga aliyefanyiwa unyanyasaji atakapopata sehemu ya faragha akajieleza kwa uwazi, wakiwa wawili tu ndani ya ofisi ile. Kwa hiyo madawati yakaanzishwa kwa sababu hiyo, na kama nilivyosema sasa hivi tuna madawati 417.
Aisee, hongereni sana.
Asante sana.
Sasa licha ya madawati kuongezeka, tafsiri yake ni nini?
Ndio. Sasa hivi kwa kweli baada ya madawati kuongezeka, jamii nayo imesikia, imeamka. Kwa hiyo na matukio nayo yanaripotiwa kwa wingi. Ndivyo ndugu mtangazaji, utaona kwamba matukio ya unyanyasaji yanaongezeka. Sio kwamba yanaongezeka kutendeka, bali jamii imeamka. Kwa hiyo watu wanakuja kutoa taarifa zao kwa wingi, kwa matukio yanaongezeka kuripotiwa. Katika ngazi ya taifa, changamoto tulizonazo kama nilivyosema kwamba tulisema kwamba tuanzishe madawati ili mwathirika ajieleze kwa usiri, na tumesema kwamba tuna madawati 417. Sasa madawati hayo 417 tulionayo, madawati ambayo mwathirika anaweza akajieleza kwa faragha ni madawati 15. Hatusemi kwamba hizo sehemu zingine ambazo hazina madawati mazuri huduma zinafanyika vibaya, hapana. Nako wale watu wanapata ufaraga. Ile sehemu ya ofisi watu wengine wanawapisha wale yaani wanabidi watoke, yule anayehudumia dawati amhudumie yule mhanga kwa usiri. Lakini nia yetu hasa ni kwamba kila kituo kiwe na dawati zuri kama lililopo katika mkoa wa Shinyanga. Ndio.
Imekuwaje? Siri ya mkoa wa Shinyanga ni nini kuwa na dawati zuri?
Mkoa wa Shinyanga una dawati zuri baada ya wananchi kusaidiana na askari wa polisi kujenga dawati. Na dawati ambalo liko katika mkoa wa Shinyanga, nimesema kama kuna madawati 15 ambayo katika mikoa mbalimbali.
Okay.
Ikiwemo Dodoma kuna madawati mawili, Dodoma mjini na Mpwapwa. Songea kuna dawati moja, Mbeya kuna dawati la Mbarali na Mbeya mjini. Alafu kuna dawati liko mkoa wa Mwanza liko Magu. Moshi liko Moshi mjini na wilaya ya Hai. Chang'ombe lipo vile vile dawati zuri. Kwa hiyo tuna madawati kama hayo
Kwa hiyo hayo yote hayo 10 na ngapi umeyataja?
15, 15.
15 ni wananchi wamejitolea kuyajenga madawati mazuri.
Hapana. Kuna madawati ambayo yamejengwa na wananchi kama dawati la Songea, dawati la Morogoro, dawati la Mpwapwa limejengwa na wadau wale usema wafadhili kutoka nchi za nje. Dawati la Mpwapwa, dawati la Hai limejengwa na wafadhili kutoka nchi za nje. Dawati la Dodoma limejengwa na wafadhili kutoka nchi za nje. Ndio.
Okay. Vipi kwa upande wa serikali kuweka bajeti ya dawati sasa la jinsia, au kwa upande wenu mna bajeti?
Upande wa serikali kuna vituo ambavyo vimejengwa siku za nyuma, miaka ya zamani. Kwa hiyo vituo hivyo havina madawati. Ndio haya madawati ambayo wadau na wafadhili kutoka nchi za nje wanatusaidia kujenga. Lakini sasa hivi kuna mpango wa kujenga vituo vingine vipya, hasa katika vile vituo, katika zile wilaya mpya. Unajua wilaya zimeanzishwa hazina vituo vya polisi. Kwa hiyo wanajenga kituo cha polisi, hapo imewekwa bajeti ya kujenga hivyo vituo pamoja na madawati. Ndio.
Okay. Kwa hiyo serikali inasemaje kuhusu Weka bajeti, wachana na wafadhili, upande wa serikali.
Kama nilivyosema kwamba bajeti inawekwa kwa vile vituo ambavyo vipya na hayo vituo vya zamani ambavyo havina madawati, utaratibu unafanywa kwamba pesa ikipatikana basi kila mwaka baada ya mwaka dawati litakuwa linajengwa.
Okay.
Ndio.
Labda kwa upande wa sera na sheria, hali ikoje katika swala zima la kutokomeza ukatili?
Katika kutokomeza ukatili, kwanza sisi wenyewe tunajitahidi kutoa elimu kwa jamii, lakini vile vile kuna sheria ambazo zinazoleta ukinzani. Ukiangalia sheria ya mtoto inasema kwamba mtoto ni yule ambaye ana umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo na sheria inasema kwamba mtu yoyote atakayefanya mapenzi na binti ambaye ana umri chini ya miaka 18 atakuwa amefanya kosa la kubaka na adhabu yake ni kama miaka 30. Wakati huo huo utakuta sheria ya ndoa inasema kwamba binti ambaye hajafikisha miaka 18 anaweza akaruhusiwa kwa idhini ya wazazi au walezi wake. Mtoto ambaye hajafikisha miaka 18 huwa haruhusiwi kupiga kura kwa sababu umri wake haumruhusu. Haruhusiwi kuweka mkataba, hata kama kwenda benki kufungua akaunti inabidi aende na mzazi au mlezi wake. Pale anapofikisha miaka 18 basi ile kitabu chake au kadi yake ya benki anapewa. Sasa hapo utaona kama kuna ukinzani. Sheria ya mtoto inasema mtoto wa miaka chini ya miaka 18, na huku kwenye ndoa sheria ya ndoa inaruhusu mtoto huyo ambaye yuko chini ya miaka 18 akaolewa. Sasa mimi nilikuwa na maoni kwamba ufanye utaratibu wa kurekebisha kwamba sheria ya mtoto iwe inasomeka kwamba mtoto ni yule ambaye ana umri chini ya miaka 18, na katiba ya nchi nayo itamke rasmi kwamba mtoto ni yule ambaye ana umri chini ya miaka 18, na sheria ya ndoa vile vile itamke wazi kwamba binti ambaye ana umri wa miaka chini ya 18 haruhusiwi kuolewa. Kwa hiyo hapo tutakuwa tunazungumza lugha moja.
Ndiyo.
Ndio.
Ukiwa unaenda kumaliza muda wako wa kuajiriwa, pengine ni yapi ambayo unafikiria utakuwa umeyatekeleza na kuweza kuacha jina katika kipindi chako cha utendaji kazi?
Ndio. Kwa kweli mimi sasa hivi nia yangu hasa ni kwamba nifanye kazi kana kwamba nimeanza jana, ili niweze kutekeleza majukumu ambayo bado ninayo. Kuna madawati ambayo sasa hivi tunayajenga katika mikoa mbalimbali ya Mbeya na Njombe. Nia yangu kwamba mpaka ninapostaafu basi hayo madawati yawe yameshamalizika kujengwa na yameshazinduliwa. Ndio.
Kwa hiyo haufanyi kama unaenda kustaafu kesho, unafanya kama umeajiriwa sasa ndio umeanza kazi.
Hapana. Nimeanza kazi jana.
Hongera sana.
Asante.
Wito wako kwa jamii, kwa serikali, mashirika binafsi?
Ndio. Mimi wito wangu kwa jamii, natoa wito kwa jamii kwamba waone na watambue kwamba unyanyasaji wa kijinsia na watoto haukubaliki. Wale wanaotoa malalamiko yao kwenye vituo vya polisi ni lazima wafuatilie kuona kwamba kesi zao zimepelekwa mahakamani na wao wametoa ushirikiano kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Mara nyingi wao wanalaumu kwamba kesi yangu imepeleka police station, nimetoa taarifa, kesi yangu mshtakiwa ameachiwa, kwa vote vile wale askari wamekula rushwa. Lakini naomba wajue kwamba kesi hata kama ingekuwa na ushahidi mzuri namna gani, kama yule mlalamikaji ameshindwa kwenda kutoa ushahidi mahakamani, hiyo kesi haiwezi kusimama. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja. Hawa watoto wanaofanyiwa ukatili leo, baadaye na wao wanaweza kupata athari kubwa sana katika maisha yao, na wanaweza kuwa watenda ukatili mkubwa sana baadaye. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu, tutoe ushirikiano kwa polisi kutokomeza ukatili wa kijinsia na watoto.
WanawakeLive.
Sasa hivi tumeiva, dawati limeiva kwa kuwezeshwa na watu wanaotuwezesha, wadau. Kwa hiyo sasa hivi tunavyotoka hapa ni kazi moja ya kuzuia ukatili, na ninachoweza kusema kwamba huko kwenye jamii tuungane tu kitu kimoja. Mtoto wa mwenzio ni mwanao. Unapomwona anatendewa ukatili, usipozuia Kesho yake ukatili utasogea nyumbani kwako. Ukizuia kwa mbali utakuwa umesaidia sana, ukatili hautakusogelea. Lakini ukiacha, kesho yake yule mhalifu anaingia kwako. Kwa hiyo naomba tuzuie kwa mbali, tusiuache ukasogea nyumbani. Nashukuru.
Mafunzo tuliyopata kwa sasa kuanzia leo ni mazuri sana na tumejifunza kitu. Wananchi wa Shinyanga nawaahidi kwamba pindi watakapokuja kulalamika hilo swala la ukatili, basi nitalishughulikia vizuri na nitatoa elimu inayotakiwa.
Nawaahidi jamii watapata huduma iliyo bora ambayo yani kwa sababu mafunzo tuliyopata ni mazuri sana, kwa hiyo tutatoa huduma iliyo bora na wananchi wataifurahia.
WanawakeLive.
Mtazamaji, tulipata fursa pia ya kwenda katika kijiji cha Butuyu kwa ajili ya kuweza kutoa elimu. Ni elimu inayohusiana na swala zima la kutokomeza na kupinga ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, vifo vya vikongwe vipo sana katika mkoa wa Shinyanga, lakini na aina nyingine mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Elimu hii ilikuwa inatolewa kwa njia ya filamu, wananchi waweze kuangalia filamu zinazohusu masuala ya ukatili ili na wao waweze kujifunza na kusambaza elimu hiyo. Na ndipo tunapoamini ya kwamba kwa kufanya hivyo, kwa kutoa elimu zaidi kwa njia mbalimbali, iwe ni video, iwe ni semina, lakini kwa njia hiyo ndivyo ambavyo tunaweza kupunguza swala zima la ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Kwa hiyo hapa tulifika katika kijiji cha Butuyu. Tukiwa katika mkoa wa Shinyanga, vile vile tulipata fursa ya kwenda kuwatembelea wahanga walioko katika kituo cha Buhangija.
Hamjambo? Mbona mnaongea kwa upole? Jamani, watoto wazuri, hebu changamkeni kidogo.
Changamkeni, imbeni ule wimbo niliwaambia, wageni wanapokuja imbeni ule wimbo.
Mbona hamnikaribishi mimi mgeni? Jamani, hebu tufurahi kweli kama mnatukaribisha. Ehe. Sasa hiyo ndio mimi nataka hiyo. Naona inapendeza.
Mtazamaji, watoto wengi walioko katika kituo hiki hawa asilimia kubwa kabisa ni watu wenye ulemavu wa ngozi, ambapo kumekuwa na tatizo kubwa katika jamii yetu la kuwakata viungo vyao. Wapo ambao wamepoteza viungo vyao, wako ambao wamepoteza maisha kabisa.
Hapa tulipo ni complex ya shule ya msingi Buhangija. Kwa hiyo jina linasomeka pale shule ya msingi tuliyoipita. Kuna kibao cha shule ya msingi. Na hapa kwa mwanzo kabisa, kwa majengo mnayoyaona ya siku nyingi sana, ilikuwa sasa ni bweni la watoto wa shule maalum Buhangija, ambalo lilikuwa linapokea watoto wenye ulemavu wa kuona, kusikia na kuzungumza. Na hao kwa kifupi walikuwa sio watoto wengi kwa wakati mmoja. Ilikadiriwa bweni lililo na watoto wangapi?
Wasiozidi 50.
Wasiozidi 50.
25 wa kike, 25 wa kiume.
Ndio historia ya eneo hili tulilopo. Lakini wote wanasoma shule ya msingi ambayo ni shule mchanganyiko. Inapokea na watoto kutoka vijijini, watoto wa kawaida, ni shule mchanganyiko ili waweze kupata ile elimu mchanganyiko. Lakini kufuatia mauaji na vitendo viovu dhidi ya watoto na raia wenye ulemavu wa ngozi, yani albinism, kituo hiki sasa ilikubaliwa pawe mahali salama kwa ajili ya watoto.
Mtazamaji, kituo hiki kina changamoto nyingi, kina shida ya chakula, shida kubwa sana.
Lakini vile vile malazi nayo sio mazuri sana, mazingira na yenyewe sio mazuri, mavazi, watoto wa kike pedi hawana. Kwa hiyo kuna tatizo na kuna changamoto kubwa ambayo mtazamaji, wewe unayetazama, unaweza ukasaidia kwa namna moja au nyingine. Kama kuna watu wenye mazingira magumu duniani na kwenye jamii yetu, basi kundi hili la watu wenye ulemavu wa ngozi wana mazingira magumu zaidi, hasa katika jamii yetu ya Tanzania, kutokana na tatizo hilo lililoibuka la imani za kishirikina la kuwakata viungo vyao, kuwaua na wengine kuwafanya vilema wa kudumu.
Tanzania tuna viongozi imara, uongozi wao wajulikana ulimwengu mzima. Sisi wanafunzi tuko pamoja nao.
Tunachukua fursa hii kuwapongeza sana sana. Kwanza kabisa mkuu wa wilaya ya Shinyanga, Mheshimiwa Anna Rose, amekuwa ni mama wa upendo, amekuwa ni mama wa karibu kabisa na kituo hiki, amekuwa ni mlezi, amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata mahitaji yao ya kimsingi. Ijapokuwa amesema ni changamoto kubwa kufanya hivyo, lakini bado amekuwa na huo moyo. Na mtazamaji, kwa taarifa tulizopata, ameweza kushirikiana na kikundi cha wake wa viongozi Tanzania almaarufu kama New Millennium Women Group na kuweza kufanya harambee kubwa ambayo imefanyika hivi karibuni katika jiji la Dar es Salaam. Na ni kuahidi tu kwamba kupitia kipindi cha WanawakeLive utaweza kujua zaidi kuhusiana na swala hilo. Lakini kipekee kabisa tunamshukuru pia aliyekuwa Miss Tanzania Bridget Alfred. Yeye aliweza kujenga hili jengo unaloliona kwa msaada wake, kwa moyo wake, kwa upendo wake. Na kwa sababu hiyo tunasema yeye ni mfano wa kuigwa, yeye ni superwoman na wengine waige mfano wake. Mtazamaji wa kipindi cha WanawakeLive, kufikia hapo kwa leo tunawashukuru sana kwa kuweza kutenga muda wenu na kufuatilia kipindi hiki. Mengi umeweza kujionea ambayo tuliweza kuyakusanya kutoka katika mkoa wa Shinyanga. Tunawashukuru sana walioendelea kutupa sapoti tukiwa katika mkoa wa Shinyanga, lakini vile vile tunashukuru wale walioweza kutufikisha kule, nao si wengine bali ni shirika la Umoja wa Mataifa, shirika la UNFPA. Lakini kupitia East Africa TV tunawashukuru sana sana QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Tuonane wiki ijayo, muda ni ule ule tuliouanza na siku ni kama ya leo.